Now, sasa this is what you are going to write kwenye kompyuta yako au kwenye hiyo nani notepad yako ili uweze ku access au uweze ku control sasa hiyo program yako kwa kutumia for loop. Now let us have a look on it and then turudi kwenye karatasi iandike kama kawaida. To be to execute ndio P repeatedly as long as the what the condition The condition is true, yes.
Condition is true.
And then sasa unakuja hapa katikati, itaanza kwa kudeclare count, si ndio? Baada ya kudeclare count unaweka semicolon hivi, sio sawa?
Mm-hmm.
And then unaangalia condition, you go for condition and then you put semicolon and then you go for what?
Increment count.
Yes, that's it. That is how for loop is written. So unafuta, unakuja tena hapo, unakutana na condition, kutana na condition, kutana na condition. Kinachofuata baada ya kukutana na condition ina execute condition code. Execute condition code ina increment count. Alafu ina declare counter, ina run condition, enter kwenye condition, enter kwenye condition hapa ni for loop. Sasa kwenye condition kama ni kweli tuna execute conditional code true. Na hapa if false, it is false. So hapa tuna run conditional what? Conditional code. Baada ya kurun conditional code tuna increment count. Basi alafu tunaendelea na loop. Kwa inarudi tena, ikisha increment inakuja natazama condition. Condition ni kweli, ina execute condition code, ina increment, inarudi. As long as the condition is true. Lakini condition ikiwa false, inaachana na hiyo story, inaendelea. Na condition code yes. And then increment counter. And then narudi na kutazama condition, sababu this is repetition for. Ukikuta tu condition ni haija meet, basi unamaliza if false, if the condition is true. Na sasa nawashauri hata mnapojibu maswali yenu darasani mkiulizwa, ielezee, yani kwa mfano unaambiwa elezea labda for loop, yani unashuka na sio lazima uambiwe uchore labda mchoro, ila tu swali ikiwa hivi unaanza kwanza, unapiga kamchoro hapo, unasema from the diagram above, the for loop nani control structure will start by declaring count, and then it will check for condition. If the condition evaluates to 2, it will run conditional code. Then it will check for what? It will increment the counter, and then it will go again for condition. It will only terminate if the condition is what?